Nimemkumbuka baba Alhabib. Hebu tusemeni pamoja, salamu salamun qaulan min rabbi rahim. Nimeamua kufanya kitu kimoja, kwamba nikuonyesheni maneno niliyosikia kwa baba zetu. Alhabib Said Khitami alisema hivi, kila jina la Allah anapomalizia maneno yake ndani ya Qur'ani lina mahusiano na kile anachokizungumza. Hapa Mungu anazungumza pepo. Mungu anazungumza nini? Unaona majina aliyomaliza, salamun qaula, hebu malizeni, salamun qaula min, naona Rabbi Rahim. Mungu akisema salamun qaula min aljabbari almuntaqim, hii ni pepo baba. Na hivyo ndivyo ilivyo Qurani yote ilivyo. Ukiona wa huwa alghafuru rahim wa huwa samiu lbasir, yale majina yaliyochaguliwa kumaliza aya yana mahusiano na kile anachokizungumza. Hii ni faida kutoka kwa Alhabibi Said Khitami. Na si tu, kuna siku moja mimi nilizungumza, na leo tarehe inajirudia, nilizungumza msikiti wa Anisa Mombasa, na baba yetu Alhabib Said Khitami yupo, kama ninavyozungumza leo na ndugu yangu Alhabib Said Muhdhari yupo, juu ya waja ambao wakipimwa kwenye mtihani wa maradhi wanafeli. Baba yetu Alhabib Said Khitami alisema hivi, akitia taalifu na nasema kwa sauti yake na kauli yake. Mungu aturehemie baba yetu. Maneno mezayanena ho Amir Lulu amrun wake, maneno aliyosema huyo Amir Lulu ni maneno ya kweli, kwamba kuna watu wakipimwa juu ya maradhi wanafeli. Alikuwa mtu mmoja kazi yake ni kufagia msikiti, aliteleza akavunjika guu. Basi wayua alisemaje? Ya Rabbi, basi hukuona mwingine wa kuvunja guu ila mimi nifagiao nyumba yako? Kama wewe nia yako ni kuvunja maguu watu, mbona walevi wapo huwavunji, wazinifu huwavunji, hunivunja mimi, basi na mimi ndao. Kwa hiyo Mungu asitujalie kuwa hao. Nimekuonyesha hicho ni kionjo cha Habib Khitami, na kwenda kwenye kionjo cha Alhabib Said Ahmed Badawi Jamalul Layl mwenye baba, juu ya neno inna ashaba aljannati alyawma fi, hakika watu wa peponi watakuwa na wake zao fi shughuli. Usiniulize tena habibu, shughuli gani? Hamjaelewa tu. Hum wa azwajuhum ala al-arai, wako na wake zao kwenye makochi, bado hujajua. Na ili kujua kama Allah anaipenda shughuli ile, hata ile salamun qawlan min rabbi tena rahim, wataipokea wakiwa wako kwenye shughuli. Jamani, tunaelewa haya? Nakwenda kwa Said Muhammad al-Beid wa Mamrudi. Nataka nimalizie kwa mukhtasar sana. Yeye alisema kwa nini nafanya hivi? Ndugu zangu, niwaambieni, nataka mabwana hawa wakizungumza msikilize, mzingatie. Mimi haya anayozungumza mjue, mimi natoka hapo Markazi Gongo la Mboto Nyamilulu, baadaye mtapata kwenye YouTube muandike, lakini mimi ni Msukuma wa Shinyanga, kwenye dini ambayo watu wanaita dini ya Uswahili. Uislamu unaitwa dini ya Uswahili, wanasoma Korohani. Lakini nimewasikia hao mabwana Nikazingatia. Kwa hivyo natangulia ili na nyinyi mfanyeje, ndugu zangu, mzingatie. Said Muhammad al-Bayz wa Mambrui anasemaje? Mal baraka, albarakatu hiya alkathra waziyada wannamaa wadawam. Nini maana ya baraka? Ili neno kusema Mungu akubariki, ubarikiwe. Nini maana ya baraka? Baraka ni kitu kuzidi, baraka ni kitu kuongezeka, baraka ni kitu kudumu, baraka ni kitu yani kukua na kumegea megea hivyo, ili uelewe. Sitaki kusherehesha. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, la kwangu mimi ni nini? Namalizia, shikamaneni na watu wema, inshallah, inshallah. Ehe, nasema hili neno moja, dhahaba kalbu maa salihin fakana min barakatihim anna Allaha dhakarahu fi lquran fahuwa yutla abada. Allah ya Mungu, Mungu alikwenda na wale vijana wa Ashabil Kahf, vijana wale si hao wakawasifu kwamba fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Haki ya Mungu, vijana waliomwamini Mungu. Dhahaba kalbu maa salihin, alikwenda mbwa pamoja na hao watu wema. Ndugu zangu, mbwa sikapanda CV, kwani hamumsomi kwenye aya ya 18 na aya 22? Mbwa anasomwa wa kalbuhum basitun dhira'aihi sayakuluna thalathatun rabi'uhum, malizeni rabi'uhum, wayakuluna khamsatun sadisuhum, wayakuluna sab'atun wa thaminuhum. Piga mstari, kalbuhum kalbuhum kalbuhum, mbwa wao mbwa wao mbwa, mpaka mbwa kapata CV anasomwa na jina la mbwa si lina herufi tatu, kalbu. Man qaraa harfan min kitabillah kutibat lahu hasana walhasanatu biashri amthaliha wala yuqalu alif lam mim harf walakin alif wa lam wa mim. Sasa kweli mbwa naye ana herufi ngapi kweli? Kalbu, kafu lam be, anasomwa na mbwa wao akiwa yani, mpaka mbwa wao katajwa kwamba na mbwa wao akiwa amenyoosha ile mikono yake kwenye lile lango la pango, na watu kila wakijiuzana, walikuwa wangapi? Walikuwa watatu, wanne mbwa wao walikuwa wangapi tena? Walikuwa watano, wa sita mbwa wao, walikuwa saba, wanane mbwa. Piga mstari, mbwa wao, mbwa wao, mbwa wao, mpaka mbwa wao hajasahauliwa. Utasahauliwa wewe mwanadamu, ushikamane na watu wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi.